Langu Idi Salam Safiri, ni mfadhili wa kampuni ya California Mining. Tumekuja kwenye gulio. Tunashukuru Wizara ya Madini kwa ushirikiano waliotupa. Tunashukuru CHAMMATA kwa ushirikiano waliotupa. Tumepata uzalishaji kidogo, tumeona tutumie huu uzalishaji kidogo kurudisha kama CSR kwa wenzetu mabroka. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mabroka, tumefanya gulio na tunamwomba Mungu akiendelea kutujalia kupata uzalishaji mwingine, tutarudi tena ili tuendelee na utaratibu kama huu. Nashukuru kwa kila jambo.
Samson Mkilanya, mimi ni mweka hazina wa chama cha mabroka mkoa wa Manyara na pia ni mwenyekiti wa TAWOMA tawi la Mererani na ni mwenyekiti wa wanawake wote wafanyabiashara wa madini mkoa wa kimadini Mererani. Sisi kama watu wa mabroka kwa ujumla tunashukuru sana wadau wa madini, wamiliki wa migodi kwa kutuona na kutukumbuka. Tunashukuru sana magulio kama haya kila mtu atakapokuwa anatoa mawe akitukumbuka kutupa magulio, tutakuwa tunapata hela, tunaweza kuendesha maisha yetu, tunaweza kuchangia maendeleo ya Mererani, tunaweza kupata leseni, tunalipa mapato. Kama wanawake tunashukuru sana, kama mabroka tunawashukuru sana wadau, sana sana chama chetu cha CHAMMATA, mwenyekiti wetu wa CHAMMATA, viongozi wa vyama vya Marema mkoa wa Manyara, wamiliki wa migodi tunawashukuru sana sana. Pia tunawashukuru sana Wizara yetu ya Madini kwa kutukumbuka, kuwashawishi wadau wamiliki wa migodi kuleta magulio. Tusimsahau kabisa RM wetu Makini George, ni mtu mzuri sana, ametukumbuka sisi wanawake wa Mererani, ametukumbuka mabroka wa Mererani, wamama wa Magonga. Tunawashukuru sana sana, zaidi ya yote serikali yetu ya awamu ya sita ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Oktoba tunatiki.
Selemani Hamisi Ismail kwa niaba ya afisa madini mkazi Mererani. Leo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2025 tuna gulio dogo la madini ambalo linasimamiwa na CHAMMATA kwa kushirikiana na ofisi ya madini Mererani. Lengo la gulio hili ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wadogo wote wanapata fedha, wanapata unafuu wa maisha na kuweza kupata leseni halali za madini. Hivyo unapenda kutoa wasaa kwa wafanyabiashara wote wa madini wahakikishe kwamba wanakata leseni kwa wingi ili waweze kufanya biashara zao kihalali. Lakini pia napenda kutoa wito kwa watu wote ambao wana vitendo vya utoloshaji wa madini tuwakemee kwa nguvu zote. Kwa hiyo ndugu zangu mabloka kwa ujumla, wanachamata kwa ujumla, ofisi ya madini Mererani inawashukuru kwa kushiriki huu mnada, lakini pia kwa pekee tunaishukuru kampuni ya Deuminja kwa kuweza kutoa madini haya na kuyaleta katika gulio hili la madini hapa Mererani. Kwa hiyo tunashukuru sana na nawatakia kila la heri mabloka wote, wafanyabiashara wote muweze kushiriki vizuri mnada huu, lakini pia naomba muwe na utulivu mkubwa katika gulio letu la madini. Asanteni sana.
Naitwa Jeremia Simeon Kituyo, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa madini nchini, chama cha mabroka wa madini CHAMMATA. Kwanza tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia Wizara ya Madini, na tumeona neema kubwa sana kwamba Wizara ya Madini imekuwa rafiki sana katika kipindi hichi. Lakini jambo la pili, tunayashukuru makampuni. Makampuni yameweza kufanya kazi nzuri pamoja na sisi. Kwa mfano, Franone wamekuwa watu wa maana sana, wamekuwa wazaliwa wa kwanza katika biashara yetu ya madini, na vile vile tumeona Chusa Mining, tumeona kampuni ya German Rock, tumeona Tanzanite Africa, lakini vile vile pia leo tunafanya na kampuni ya California. Tunaona biashara inaendelea vizuri. Tunaomba sana makampuni mbalimbali yaweze kuleta madini kwa ajili ya kuwauzia wafanyabiashara wa madini hapa nchini. Lakini jambo jingine, ninatoa rai kwamba ikiwezekana itengenezwe kanuni ambayo itapelekea kuachwa 10% baada ya uzalishaji kwa ajili ya mabroka. Na sababu kubwa ni kwa sababu sisi wafanyabiashara haturuhusiwi kwenda kwenye minada ambayo inahusisha dila. Kwa hiyo ili tuweze kwenda kufanya biashara inayohusisha dila ni lazima tupeleke madini. Sasa tukiwa hatuna madini hatuna kitu cha kuweza kupeleka kwenye minada. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa serikali, Tume ya Madini, lakini pia kwa wachimbaji Kwamba waweze kuacha 10% ili wafanyabiashara wa madini waweze kufanya biashara. Sana wakurugenzi, amshukuru sana afisa madini mkoa huu wa kimadini Mirerani George Kaseza.